All royal gentlemen and all royal sisters, mambo vipi? Welcome to the SNS Simulizi na Sauti. And today I'm so happy kukushushia phase mpya inayoitwa TBT Anthem, Throwback Thursday Anthem. Hapa tunarudi kitambo na kuicheki ngoma moja heavy ambayo ilifanya vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu positive kwenye music industry, lakini pia tunatizama rekodi zake za kidunia. And today we start like this. Unaikumbuka I Will Always Love You, single toka kwa the late Whitney Houston. Najua back in that time kipindi ndo naanza kujihusisha na mapenzi, ngoma kama hizi ndo zilikuwa zinahusu sana. Ambacho ulikuwa hukijui toka kwenye ngoma inayoishi milele I Will Always Love You ya Whitney Houston ni kuwa hii single haikuwa ya Whitney Houston, na mwenye hii ngoma alikuwa anaitwa mwanadada Dolly Parton. Dolly Parton aliachia hii single I Will Always Love You mwaka 1974 rasmi, na Whitney Houston akaja kuifanyia version ya huu wimbo mwaka 1992. I Will Always Love You country music version toka kwa Dolly Parton ilikuwa ni single yenye mafanikio sana kwa mwanadada huyu, kwani ilishika nafasi ya kwanza on Billboard Hot Country Songs mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1974 na mara ya pili ilikuwa mwaka 1982 Oktoba, ambapo Dolly Parton aliirudia hii ngoma mahususi kama soundtrack kwenye movie iliyoitwa The Best Little Warehouse in Texas na kuifanya irudi namba moja tena kwenye chati. Whitney Houston alifanya new version ya I Will Always Love You toka kwa Dolly Parton mwaka 1992, ambapo kwenye hii version ya Whitney Houston ndo ikaufanya huu wimbo kuwa mkubwa na kuleta mafanikio makubwa ya kimuziki kwa Whitney Houston back in that time. I Will Always Love You ya Whitney Houston ina views milioni 810 on YouTube, na mwenye ngoma mwenyewe mwanadada Dolly Parton kupitia akaunti yake ya YouTube ina views milioni 8.2. Huu ndo utofauti. Unaambiwa kisampo ama ukirudia ngoma ya mtu fulani inabidi udhihirishe umwamba wako kwa kuitendea haki zaidi. I Will Always Love You ya Whitney Houston ilinyakua tuzo zaidi ya 10, na ndani ya tuzo hizo kuna tuzo 4 za Grammy Awards ambazo I Will Always Love You ya Whitney Houston ilihusu. Version ya Whitney Houston ilikaa kwenye chati ya muziki nafasi ya kwanza kwa wiki 14 on Billboard Hot 100, na pia inashikilia rekodi ya mauzo makubwa as a single kwa wanamuziki wa kike kwenye historia ya muziki duniani. I Will Always Love You ya Whitney Houston ilirudi kwenye chati ya Billboard mwaka 2012 baada ya kifo chake. Hii single pia ilikuwa certified mara 4 on platinum according to Recording Industry Association of Music RIAM. And this was just a little bit for today kwenye Throwback Thursday Anthem, TBT Anthem, na iliyohusu ni ngoma ya the late Whitney Houston, I Will Always Love You. That time haujui Kiingereza ila mapenzi yanakudrive crazy. Ukisikia ngoma tamu na za taratibu kama za aina hii, basi unaichukua kama dedication kwa mpenzi wako bila kujua ni nini ambacho kimezungumziwa ndani. Haya mapenzi haya. Haya, now komenti yako inahusu ni ngoma gani ungependa ihusu kwenye TBT Anthem on next Thursday. I'm Jacob Medek Zedek, giant man with the magic voice. Hii ni SNS. End of the story.